Hivi niongee mara ngapi? Nauliza niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi? Unashindwa kuniambia hiyo ni ya nani?
Simpepo, naomba nipe muda kidogo.
Ni wewe niambie. Unashindwa kuniambia hiyo ni ya nani?
Simpepo, naomba nisamehe mimi.
Wewe niambie, mara ngapi nakuuliza? Nakuuliza kistaarabu.
Simpepo, utaniua Simpepo.
Yaani nakuuliza kila siku, nakuuliza tu kistaarabu.
Simpepo, naomba nisamehe mimi.
Niambie ni ya nani?
Simpepo.
Nakwambia niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Nasema niambie. Unakimbilia, unakimbilia, unakimbilia unaenda. Wewe unakimbilia unaenda. Unakimbilia unaenda wapi? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Oya, takuua. Niambie ni ya nani? Takuua, niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani?
Bi mkubwa, mimi ndo naondoka hivi.
Nimeshakukatalia hilo neno la mkubwa. Mimi ni mama yako tu. Mama ni mama bwana.
Wewe ni bi mkubwa, hata ufanyeje bi mkubwa? Wewe ni bi mkubwa tu, ndakuita bi mkubwa. Ah.
Usama.
Nini?
Nakuomba.
Una shida gani wewe? Ah, niambie.
Usama mwanangu. Saizi ni asubuhi, unaniachaje mama yako bila kunipa hela yote ya vitafunio asubuhi saizi? Kumbuka mama yako sijala jamani.
Yaani naona mali za mtoto wako zimeisha. Ndio maana umeanza kunisumbua mimi.
Usama amekuwa hayo?
Bi mkubwa, yaani wewe umemuozesha binti yako huko, unakuja kwangu kuniomba hela mimi. Shukuru hata hapo unapokaa hapa nimekuhifadhi. Yaani mshukuru Mungu kwa hilo. Ah. Yaani hapo bi mkubwa, toka hapa nenda kwa mtoto wako, kwa binti yako kule. Kule ameolewa, umemuozesha kule, anakula, anakunywa na anaenda chooni bure. Sawa? Alafu mimi hapa nina hela tu ya kwenda kula na washikaji zangu huko. Sio kwamba hela sina, hela ninazo hizi hapa bi mkubwa, hizi hapa, hizi hapa.
Usama.
Naenda kula na washikaji zangu hivi.
Usama, kumbuka mimi ni mama yako.
Hiyo wewe ni mamangu, lakini wewe bado ni changu doa. Ndio maana ulimchiti baba ukaenda ukamzaa Sofi. Sasa hapa toka hapa nenda kwa changu doa mwenzio kule mkale.
Usama, nafikia hatua hiyo.
Mimi naenda.
Usama kuniambia mimi hivyo? Sawa mwanangu, lazima nakusubiri. Mtoto wa siku hizi jamani. Haya ndio malipo yangu mwanangu, ya kukulea na kukusomesha. Laiti ningejua katika malango nisingekuja kabisa. Najuta. Huyu mwanaume alifanya nijutie maishani mwangu, mpaka leo bado najuta na mtoto wake. Na shida.
Oh. Dada, naona umefika. Tena umefika kwa wakati. Karibu.
Mdogo wangu, na maana umeshachinja?
Ndiyo, nimeshachinja.
Mambo yako kuna nini? Mbona mzito sana wa kilo? Hebu luka mara moja basi.
Lala
Wako anawaza. Sogea kidogo. Mpenzi wangu, Nikwambie kitu. Yaani katika siku zote leo umenikamata sana mama.
Acha wewe kweli.
Yaani ile vingirika vingirika vingirika, yaani da nishika sana mama.
Kweli.
Na mpaka nikajiuliza nikasema da, hivi hizi raha pata mimi peke yangu tu au wengine nao wanapata huku nje?
Hizi raha ni za kwako baby.
Kweli mami? Wow. Hebu nipange mpenzi wangu.
Sasa baby, nataka nikwambie.
Niambie mangu, sijali kuwa huru eh.
Mimi nilikuwa na shida na 300,000.
Napenda kudeka wewe. 300,000 tu.
Yeah.
Mamangu usijali. Umeipata. Ila sasa, unajua wapi pesa nazichukua.
Kweli. Naelewa hiyo.
Simu iko wapi?
Simu ni hapa wangu.
Sasa atakuwa wapi?
Lazima niwe.
Naona ila sasa pesa inaninchanganyaga na sausau kama vile simu sio yangu.
Sio niweza.
Kama vile nimeiba yani.
Uko laudi.
Naweka mangu hapo niamini eh. Haya.
Sasa kulikuwa kuna umuhimu gani wa kunipigia mimi simu na kati umeshachinja?
Hivyo sasa.
Kitesa, afadhali umenipigia simu. Naomba uje nyumbani kwa Simpepo mara moja, maana ameshaua mtu.
Mpepo kaua. Mamangu. Hebu mama pepe Si Mpepo kaua. Simpepo shida gani huyu? Shit. Mpenzi wangu.
Baby bwana.
Simpepo shida gani huyu?
Sasa hela
Mama wewe, mama. Wewe tena ile tatizo mama, ngoja nitarudi mama, wewe tena kaua nini wewe tena?
kama ndo akapata sasa hivi.
Mamangu matatizo ya bwana kashaua rafiki yangu kaua huko bwana, hela tena. Hebu njoo mara moja mama. Nitakuja mama, sawa? Nakuja, umesikia mama? Kwa sababu nakuja basi, nakuja sasa sawa eh?
Naenda sana huko nao mpaka kile. Mimi shida na hela, mambo ya kuana tena jamani. Nachoka sasa.
Kwa hiyo wifi yuko wapi?
Yupo ndani.
Haya, sogea nipite.
Dada, kwani una shida gani?
Sogea nipite nikamuone bwana. Dogo, hii ina maana gani? Na hiyo damu ni ya nini? Umechinja kitu gani? Niambie mdogo wangu.
Shoga mboga.
Mambo.
Poa, vipi shoga yangu? Safi za siku mbili tatu.
Nzuri, sijui huko.
Nzuri au sio nzuri?
Kulikoni shoga yangu?
Shoga. Bwana, silikuwa kwa ule mpenzi wangu ule Kitasa. Nikwambia ule mchongo kama anakuja na 300,000. Basi shoga ndo nikaenda pale na mpenzi wangu mambo mambo. Nikampa vitu vya kumpa, si unajua tena ile nyumbani lazima nichukue kidogo. Kwa nikampa. Nikampa. Akasema usijali. Si unaelewa tunakochukua hela? Nikamwambia baby naelewa. Akaniambia chukua simu hapo. Si nikachukua kielele. Akapiga kisukari chake. Halo. Bwana njoo huku, Simpepo kaua.
Unasemaje?
Simpepo kaua.
Yaani kwanza, yaani hapo unavyoniona. Unasemaje? Mbona kama sijakusikia vizuri?
Ndio hivyo, Simpepo kaua, kwani huna taarifa?
Kitasa. Simpepo, una shida gani?
Mbona unanitisha?
Nakutisha na nini?
Nini kinaendelea?
Kitasa, hichi unachokiona ni cha kifamilia, na hichi kikao ni cha mimi na dada yangu. Wewe ni rafiki yangu na ni shemeji yangu, kwa hiyo hichi kikao hakikuhusu. Kama utahitajika utaitwa. Naomba uondoke.
Lakini Simpepo,
Naomba uondoke.
Sasa naomba uende baba, nitakupigia simu baadaye. Naomba uende, jambo ni la kifamilia, naomba uende.
mpenzi wangu.
Kitasa, nenda!
Lakini
Hey, kwa shida gani?
Naomba uende Kitasa.
Wewe tembea.
Ehe, mdogo wangu.
Unahitaji kujua kuwa nimechinja kitu gani?
Ndiyo. Mdogo wangu. Mimi ni dada yako. Nahitaji kujua wewe kinachokusumbua. Hebu niambie. Twende ukanionyeshe hicho unachotaka kunionyesha.
Basi nifuate.
Shogangu, toka kuanzia asubuhi mpaka unavyoniona nimeshinda tu hapa nyumbani. Kuja yani kuisubiria tu simu yako kusema unavyokuja. Unaniambiaje?
Cha umbea wewe usijue.
Yaani nakwambia hivi hapa. Kwanza yani kwanza umeamua hata habari zako kwanza sitaki hata kuzisikia. Unasemaje?
Ndio hivyo.
Huyu unamfahamu mimi?
Huyu ndo kaua.
Shogangu, unaelekea wapi? Maana mimi nataka yani hivi sasa hivi mguu ni mguu wa kutoka wa kwenda huko. Kama wewe uendi, mimi mwenzako naenda kushuhudia huko.
Shoga mimi siwezi.
Yaani huko nikapate maudamvu udamvu kwanza.
Yaani
Yaani nikaelewe kinachoendelea huko. Afu zeni ndo nitarudi.
mimi shoga siwezi. Maana nimechoka kwa kujituma kule.
Lazima uchoke kwa sababu umetoka kwa mpenzi wako huko amekubinua binua.
Kwa siwezi.
Kwenda kule kwenye umbea huwezi mama.
Siwezi na ndugu yangu pesa.
Tuachie sisi ambao tunajua mama huko. Haya shoga yangu, haina shida.
Mimi ndo hivyo.
Ngoja kwanza mimi niende kwanza nikapate kwanza maudamvu udamvu kwa mnapotoka huko, mnaporudi hapa kati mna kila kitu. Maana nina skoli na yani kwa yani nahisi kama lijakaa vizuri.
Mimi siwezi shoga yangu.
Yeah.
Maana nimechoka, Nimebiringika, nimefanya kila kitu.
Nakwambia shoga yangu, hata nikitembea kwa miguu nahisi sitafika haraka haraka. Inabidi tu hizi ndala niziweke tu hata hapa. Maana nahisi kama sitafika.
Wacha we. Shoga, umeshika mpaka ndala.
Yaani ndala hizi zinanichosha. Kwanza zitateleza kwanza.
Sikuwezi. Shoga sikuwezi.
Shoga yangu.
Kapumzika maana nimechoka, nipo hoi.
Shoga yangu unaenda huko. Mimi hata niende hivi.
Nenda shoga mboga.
Nikachukue kila kitu.
Utanifikishia hizo taarifa.
Hata usiwaze shoga yangu.
Haya shoga.
Blaza. Blaza, baba.
Vipi dogo? Ngoja. Kama sawa.
Blaza.
Ehe.
Wala hivi kwamba umekubwa katika uhuni au maneno gani nakwambia ni mkubwa haya?
Yapi niliyomwambia?
Blaza, kwa mama sasa hivi amekuwa changudoa.
Mbona neno la kawaida sana mdogo wangu.
Neno wa kawaida au sio?
Ndo utaki hata salamu kisa hilo neno, si ndio?
Au sio? Au sio? Hiyo rangi yako inakuchanganya eti?
Ehe. Rangi ipi unaitaka wewe?
Rangi hiyo nyeupe inakuchanganya eti? Basi kwa mama sasa hivi changudoa.
Unanikadiria mdogo wangu. Sasa wewe na mamako mna utofauti gani?
Hapo tofauti gani?
Ehe.
Basi wale wanakupemba.
Nini tena mdogo wangu?
Mimi nakwambia wanakupemba.
Kati ya mimi na wewe nani ametangulia kuliona jua? Mimi nitakubamua, umesikia dogo?
Sawa, umetangulia ni bali zake tu hii.
Mimi nakupiga mdogo wangu.
Blaza, mimi nakwambia.
Nitakuumiza, umesikia mdogo wangu?
Wewe.
Oya, oya, oya.
Mimi niko tayari.
Oya. Nakuumiza, nimesikia. Oya dogo. Nakupiga mimi nikuumize. Atoka hapa.
Blaza, utakuja tu nakwambia ni maisha blaza.
Shamba wewe. Toka hapa mshamba wewe.
Haya ni maisha.
Wewe na mamako wote matangulia.
Mimi nakwambia. Hapo mwanaume. Wewe mwanaume wa kike. Wewe mwanaume wa kike. Blaza, hiyo rangi mimi nakwambia. Endelea hivyo hivyo. Wengine kama ameroga.
Mtoto mdogo wangu. Na maana hii ni kuku. Kuku ndio imekufanya utapakae damu mwili mzima.
Nadhani unanijua vizuri, unanijua vilivyo.
Mdogo wako na umenilea vizuri kabisa, na unajua kabisa toka udogo wangu sijawahi kuchinja. Usicheke.
Mwache kunichekesha bwana eh.
Hivyo kutokana na hasira zangu niliamua kuchinja tu kuku zangu. Basi baada ya kuchinja zile kuku, unajua kabisa sielewi namna gani ya kuchinja kuku. Kwa nilivyokata tu shingo moja, mimi nikaiachia kuku. Kumbe inapeperuka.
Haya, hebu nisikize kitu kimoja.
Shemeji. Shemeji, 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 simama kwanza. Shemeji. Yaani hizi ndala kwanza nzito.
Mbona mbio mbio unatoka?
Yaani nakwambia shemeji, hizi ndala nzito. Yaani bora hata nilivyokuona, angalau hata napata wafadhali wa kuvaa ndala.
Kuna nini?
Hivi unayajua yaliyopo huko?
Kuna nini? Mimi sikuelewi.
Yaani shemeji, kumbe wewe uko peke yako. Mimi nikajua unafahamu. Yaani nakwambia shemeji, rafiki yako. Huyo rafiki yako huyo.
Rafiki yangu gani?
Rafiki yako si mpepo.
Kuna nini?
Kaua.
Ameua?
Si mpepo kaua. Hey, yaani nakwambia shemeji, si mpepo kaua.
Hivi shemeji. Hapo shemeji, hivi wewe umbea umbea utaacha lini?
Hey, nakwambia hivi shemeji yangu, mimi sio mchonganishi wala sio mbea.
Amemuua nani?
Yaani kila kitu unachokiona hapa hiki ndo cha ukweli. Yaani sikwepeshi, sifa, yaani kila kitu hapa ndo nimenasa. Nakwambia shemeji.
Aliyemuua ni nani?
Hata mimi mwenyewe aliyemuua simfahamu.
Hivi shemeji, wewe una matatizo gani? Wewe shemeji una matatizo gani? Utaishia lini kuchonganisha maneno, kuchukua chukua maneno ya uongo uongo? Nisikilize nikwambie kitu. Huo umbea umbea wako, ipo siku wewe ndo polisi watakuja kukamate, wewe ndo utaenda kutoa ushuhuda mahakamani.
Yaani nakwambia shemeji, hivi ninavyokuambia, haya maneno sio ya uongo wala nini.
Amemuua nani wewe shemeji? Acha umbea umbea wako bwana wewe.
Unataka kujua aliyemuua?
Amemuua nani?
Nenda kwao utamjua aliyemuua. Mimi mwenyewe najua kuwa kaua, lakini sielewi aliyemuua ni nani. Si dunia imeshindwa kumfunza, wataenda kumfunza huko jela atakakoenda, na sasa hivi jela inamuita. Huyo rafiki yako alishindwa kufunzwa na mama yake, sasa hivi ataenda kufunzwa na wanaume wenzie huko jela atakakoenda, na sasa hivi hawatomuachia hivi hivi.
Hivi wewe umetumwa eh? Nakuuliza wewe umetumwa?
Hivi kweli unavyoniona unaweza kaza nini? Yaani kwanza hebu niangalie kwanza. Hivi kwa unavyoniona naweza nikatoka huko, yaani nimeshika na ndaa zangu mkononi afu nije nimsingizie mtu kweli? Jamani, kwa tusiongee ukweli? Shemeji, tusiongee ukweli. Afu yule pale wewe ni rafiki yako.
Wewe
Inawezekanaje leo usijue wewe kama yule pale kaua?
ulikuwepo? Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Yaani nakwambia hivi shemeji.
Alafu wewe sikiliza bwana wewe shemeji. Usiniletee mimi maneno yako ya kishenzi kishenzi haya. Kaua kwa walimu ni nani?
Yaani rafiki yako huyo kaua.
Sikiliza. Hebu nenda unakoenda. Mimi upumbavu wewe sipendi. Unasikia? Upumbavu wako wapelekee ujinga wenzio huko, usiniletee mimi.
Ha? Mbona makasiriko? Au ulikuwa naye nini? Hilo liangalie kwanza huko hilo. Kazi yenu tu uaji hivyo hivyo na mtupati ngoko taarifa yenu. Kwanza tena ndo kwanza ndo naenda hivi.
Moja. Yaani umenishtua sana dadako. Yaani umenishtua yani kana kwamba uko njiani, uko kama kichizi yani. Hem, niambie haya. Umesema una mawazo. Unawaza kitu gani? Najua mimi unanijua vizuri na kupenda sana mdogo wangu. Na sina mdogo mwingine isipokuwa wewe. Haya, niambie.
Na unajua kabisa mdogo wako nikiwa na hasira huwa anakuwaje.
Ndio, nakujua.
Sawa. Hayo yote sio muhimu. Muhimu ni huyo wifi yako.
Kafanya nini?
Nenda ukamuulize ile mimba alionayo ni ya nani?
Sasa wewe hapo ndio umeanza kunichekesha. Yaani toka udogo hujabadilika hata kidogo. Kwa hiyo wewe mke wako unaishi naye.
Alafu unajua ile mimba inaweza kuwa ni ya nani kama sio wewe?
Nimesema hivi, nenda kamuulize ile mimba ni ya nani.
Simpe.
Nimesema hivi, kamuulize ile mimba ni ya nani.
Mimba, oh mimba, mimba, oh mimba, mimba, oh mimba,
Sasa. Ina maana ndugu yangu kweli unanipita hapo.
Alan.
Hujaniona?
Ndugu yangu sorry. Sorry sana rafiki yangu. Alan, kichwa kimeganda ujue.
Du. Kuna tatizo gani?
Yaani sielewi.
Ndio.
Sikia Alan, ni kwa zangu mageto. Na demu wangu nadhani unamfahamu Adela. Unaelewa? Basi tumekaa pale sasa, ngoja nimpigie dadake na nanili na Simpepo ambaye ni sugar mami wangu. Nadhani unaelewa hilo. Nimepiga tu simu vile. Simu anapokea tu. Eti oh Kitasa afadhali umepiga simu. Sio kwa Simpepo mara moja sana. Pipi. Eti Simpepo kaua. Oya.
Kaua?
Hey, ndio. Basi nimetoka pale nduki pale. Mpaka Simpepo. Fika pale pap. Sijaamini, yani ndugu sijaamini kabisa. Simpepo kaloa damu mwili mzima. Damu mwili mzima, kashika na kisu kabisa.
We.
Mpaka mlangoni damu zimetaka damu nzima, mpaka chini damu tupu.
mimba, oh mimba, mimba, oh mimba,
Wifi, namuelewa sana mdogo wangu. Namuelewa sana. Na mimi nakosa amani nyinyi mnapogombana. Najisikia vibaya. Ameniambia nikuulize, hiyo mimba ni ya nani? Niambie kitu kimoja. Hiyo mimba ni ya nani? Eti wifi yangu.
Wifi,
Ndio.
unajua mimi siwezi nikakuongopea kitu chochote, na nilibahatika kuolewa nikiwa bado mdogo,
Natambua hilo.
na mimi mume wangu nampenda sana, na ujauzito ni wa Simpepo.
Sawa. Hata mimi natambua hilo kwa sababu wewe ndio wifi yangu. Sina wifi mwingine. Na yule ni mdogo wangu. Sawa.
Ndiyo
Ila ambacho ninashangaa kwa nini dogo ana hasira kiasi kile?
Unaona bwana, hajataka hata kunisikiliza. Simpepo shida nini? Ananiambia Kitasa ondoka. Hili swala ni la kifamilia.
We.
Simpepo hata mimi ni familia, kumbuka mimi shemeji yako, wewe sio shemeji yangu, ondoka nakwambia. Hailikuhusu hili swala.
Kitasa.
Oya.
Haya maneno nayo ni ya kweli au?
Kwani nikuongopee ndugu yangu? Kwani nikuongopee?
Unajua kuna kitu nalichanganya. Nimetoka hapo chini nimekutana na huyu dada shoga mboga sijui. Dada moja hivi ana maneno mengi.
Ndugu yangu. Wewe sio mboga nani kakwambia? Sio mboga, huyu anaitwa mboga sijui huyu. Huyo.
Na yeye anataka kuniambia haya maneno sikuelewi. Hivi unanichanganya unajua.
Basi ni ya kweli, habari ni za kweli ndugu yangu. Yule adanganyagi yule. Yule ndo mbea mtaani hapa. Hizi ni za kweli kabisa nakwambia. Za kweli hizi.
Du.
Kwa hiyo hapa nimeganda. Sasa zangu mageto kupumzika, maana sielewi hapa ndugu yangu.
Mie huu mguu ndio nilikuwa naenda kwake.
Kwa Simpepo. Oh. Usiende ndugu yangu. Usikanyage kule, ni kwa moto kule rafiki yangu. Usikanyage kule. Sasa nikaanza kwanza kupumzika mageto, yaani kichwa kimeganda basi sielewi ndugu yangu.
Du.
Hivyo yani. Basi mangu mimi ni shepe zangu. Basi tuendane tuwasiliane ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Tuwasiliana basi. Basi fresh mzee.
Popo.
mimba inanichanganya, mimba, mimba inanivuruga,
wifi, hata mimi sielewi ni kwa nini.
ya Simpepo au kitasa.
Mimi siwezi nikamfanyia ubaya mume wangu, na unajua kabisa mimi ninaishi naye, nampenda sana. Huenda kasikia labda maneno ya watu huko nje, lakini mimi sielewi chochote.
Hebu acha kulia. Sawa. Acha kulia. Mimi nitaenda kuongea naye. Maana najua mdogo wangu same time hayuko vizuri. Ila sasa ninaomba hili alilolisema Alilosema nikuulize lisiwe kweli. Si umenielewa? Lisije likawa kweli. Mimi naenda kumuuliza. Sawa? Naenda kumuuliza, nitaongea naye, mambo yatakaa sawa. Nakupenda sana. Hebu ngoja nikaongee na kaka. Sawa? Alafu nitakurejea. Umenisikia? Ila acha kulia. Umenielewa?
Unataka kujua ukweli ili nizue mengine? Hapana. Ukija kujua kwamba mimi hii mimba ni ya bwanako, ni bora nikabaki na hii siri.
Simpe.
Alani. Kule sikutaki mimi.
Walale. Ina maana nilichokisikia ni cha kweli?
Umesikia kitu gani?
Kwa ndugu yangu umeua.
Nimeua. Nimeua kitu gani?
Mbona umetapaka damu mwili mzima?
Alani, haya yote ni ya kifamilia. Wewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu pia. Haya mambo tutamaliza kifamilia.
Kumbuka wewe na mimi ni marafiki, Simpepo.
Naelewa. Mimi na wewe ni marafiki, na ndio maana kila kitu cha kwangu kinachonihusu, kinachoniumiza chochote nakwambia. Kwa hiyo Alani, kama itahitajika mimi kukwambia, nitakwambia. Naomba uniache, naomba uende.
Kwa hiyo Simpepo, unataka kuniambia nilichokisikia ni kweli?
Alani, naomba uondoke. Patakapohitajika mimi kukwambia, nitakwambia.
Sawa.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga,
Nimeua. Nimeua kitu gani?
yasimpepo ukitesa, mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh, mimi mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane.
Baby,
Ndio mama.
nafurahi kuona.
Mimba, oh mimba.
Nimefurahi pia. Ah, baby. Unajua unanichanganyaga mamangu eh?
Kwa nini mpenzi?
Mapenzi yako ujue da, naionaga si nipo ulimwengu gani mie jamani.
Wewe tena?
Ila baby, yote yote mamangu. Ile ambayo umefanyia jana wewe na kakako. Niliumia sana. Yaani naambia kwamba eti mimi nitoke sio mwanafamilia. Mimi ni shemeji na wewe ni mpenzi wangu mimi. Nani? Simpepo. Ni shemeji yangu. Afa nitufuza mimi kama mbwa eti toka. Eti kwamba oh ikawa kikuhusu ni cha familia kama mimi sio mwanafamilia.
Hapana mpenzi, hapana.
Eh?
Yaani unajua mdogo wangu alikuwa amechanganyikiwa eh?
Ndio kaua anajua lazima tangikie kuwa sio swala la mchezo ujue.
Sasa ameoa sasa huyo mdogo wangu mwenyewe. Sikachinja kuku. Alienda kachinja kuku, alipochinja kuku ili akaiachia ile kuku ndio kuruka juu, zile damu ndio zinamwagikia.
Mpenzi wangu hebu kuwa siasi bwana wewe. Kachinja kuku.
Sasa nikudanganye kwa vipi mpenzi?
Usipia umesema kaua eti njoo mpenzi wangu la moja kwa Simpepo ka nini? Kaua mtu.
Yaani hata mwenyewe nilichanganyikiwa.
Kwa hiyo alichinja kuku.
Yeah.
Kwa sababu damu zile ndo.
Alichinja kuku alafu alichoniambia akasema mke wake ni mjamzito.
Tayari kashakuwa baba sasa. Afadhali majukumu tayari hayo.
Yaani mke wake ni mjamzito, kwa hiyo na ile mimba sio ya kwake. Ndio kilichomfanya achinje kuku. Amechinja kuku 100 zote kachinja.
Mimba sio ya kwake. Simpepo sio mimba yake. Kwa hiyo hii hasira kuchinja kuku 100 ni hasira.
Nisikize mpenzi wangu, mimi ninachotaka wewe, tunaongea mimi naye hapa, naomba usiongee sana kwa sababu mimi sipendi tena.
Sasa mamangu kuniambia kwamba eti kuhusu kuchinja kuku nani kuku 100 ni hasira kwa sababu ile mimba sio ya kwake. Sasa mbona kama hapo ni hasira hizo, mbona kama zinanitisha tena.
Tifa.
Niambie Simpepo.
Mambo njema kabisa, mzima.
Poa za siku za maisha.
Kuna maisha sasa ndugu yangu.
Ehe. Kuna nini?
Majanga tu.
Majanga gani?
Wewe acha. Aisee, Tifa. Yaani naweza nikazungumza kwamba najutia sana nafasi kuipoteza upande wako.
Kwa nini?
Yaani ile kuamini kwamba wewe huzai kweli nilifanya ni makosa makubwa sana.
Lakini si nilikwambia kipindi kile twende hospitalini tukapime, ukakataa Simpepo. Mimi nikaenda nikaambiwa mimi mzima.
Ni sahihi, hata mimi mwenyewe nilienda kupima, lakini nilivyopima majibu niliyoambiwa, niliambiwa kwamba mimi mwenyewe niko vizuri.
Ila sasa
Tatizo liko moja tu mama yangu.
lakini nini Simpepo?
Mke wangu niliyemuoa,
Ehe.
yani ni pasua kichwa.
Kunizidi mimi?
Mama, kwani wewe ni pasua kichwa?
Mbona kuna sasa mimi pasua kichwa sana?
Yaani yule anapasua mpaka na miguu.
Ehe.
Yaani mpaka sasa hivi ana ujauzito.
Kumbe mjamzito, jambo jema.
Bora hata lingekuwa jambo jema, ingekuwa ni vizuri.
Tena.
Ningeenjoy sana kuitwa baba.
Ehe.
Lakini ndio hivyo. Ile mimba sio ya kwangu.
Ah! Nicheke mie Tifa jamani. Na ulipokuwa unanitukana mimi kumbe sizai.
Yaani mpaka hata sielewi nimemkosea nini Mungu. Sema mimi nilikuwa na kuomba. Na kuomba usiku mmoja.
Mimi Tifa usiku mmoja mimi na wewe.
Yaani sio kwamba uje kwangu.
Aha.
Yaani nakuomba usiku mmoja tu wa mimi na wewe kuzungumza.
Hapana, unajua Simpepo nakupenda lakini siwezi.
Mama, sasa mama, yanazungumzika hayo.
Hapana, kwa heri kwanza.
Umesikia Tifa? Tifa, usiku mmoja tu mama.
Hapana, una siku njema. Hapana, siwezi bwana.
Tifa, yanazungumzika mama.
Ulinitukana sana, siwezi, ulinitukana sana.
Usiku mmoja tu.
Siwezi.
Tifa.
Maisha mema.
Tifa.
Mimba, oh mimba,
Lakini ukinipa tu siku moja tu inatosha.
mimba, oh mimba, mimba, oh mimba.
Yaani usiku mmoja tu tunazungumza inaisha. Sawa.
Yaani nakwambia,
Hiyo hasira hiyo mamangu, mbona kachinja kuku 100 sababu ya hasira. Jali linatisha ile. Kakako anatisha.
lakini mpenzi wangu,
Visoda vyenyewe vya jelo jelo lakini vitamu.
oya acha.
Ila vya upendo hivi. Baby, angalia usije ukaniua mtoto wa baba mie.
Nakupenda sana unajua.
Niko peke yangu kwetu. Oh.
Hamna bwana.
Sasa hapo mamangu, nitaka niondoke niende kazini.
Kwa nini?
Maana kichwa changu hakikuwa poa kabisa. Tangu sio kwamba Simpepo kaua. Lakini kwa taarifa kwamba eti kwamba hakuwa mtu kwamba ni alichinja kuku tu. Sasa hivi nina furaha zangu zote. Kwa
Ilikuwa ni kuku tu mpenzi, lakini leo mimi nahitaji kukaa na wewe. Yaani nahitaji tukae mimi na wewe. Sitaki mimi uende kazini. Nimekuja kwa ajili yako unajua.
Sawa mangu, lakini unajua baada tu malengo mzio sina leo, bidi nipeleke malengo mpenzi wangu jamani.
Usijali. Si unanijua mimi? Si unanifahamu? Nakupa shilingi 50,000. Hiyo nyingine utapika malengo nyingine kwa ajili yako.
Mamangu.
Nakupendea hapo hapo.
Tunajua tena.
Mpenzi wangu utakuja kuniua mtoto wa baba mie jamani.
Yaani isha hapa mbele za Mungu, nikija kumkuta mwanamke yoyote anakusumbua, wallahi kichwa chake halali yangu.
Mamangu, yani njoo nikwambie kitu.
Sitaki kabisa yani.
Kwa unavyonipenda na ninavyokupenda, siwezi kufanya ujinga wowote ule.
Na kaka mdogo kako sasa.
Ah, unaona ile nyumba ile? Hii nyumba imekaa vizuri sana. Yaani ninataka nikujengee nyumba ya mtindo ule, yaani
Shogangu Kaleni upo?
Shogangu nipo.
Poa, mzima Kaleni?
Mzima za utokako.
Shogangu asubuhi mwenzako nilikotoka sasa hivi. Si nimekutana na Simpepo.
Niliokukuta. Umekutana naye tena?
Nimekutana naye njiani. Alikuwa ananiambia eti wewe mke wake ni mjamzito.
Ha! Mungu ametenda.
Ametenda wapi? Bora hata angetenda. Yaani bora angekuwa na mimba hiyo ya kwake.
Hey.
Nasikia sio ya kwake.
Ah. Si yake tena? Kwa hiyo shemeji imebuma.
Mimi na wewe hatujui.
Niambie shoga yangu.
Alafu sasa cha kunishangaza, Simpepo aniambia eti anataka usiku mmoja na mimi.
Kwa hiyo wewe ulimwambiaje?
Sema shoga yangu ndio hivyo nampenda. Ndo sielewi, nishauri shoga yangu nifanyaje?
Shoga yangu Tifa, mimi nitakukushauri. Achana na yule mtu. Maana kama mara ya kwanza alikuja na aliondoka kwa machamba, alikuchamba kweli kweli. Lakini saizi kukubali tena, utakuona mtu wa ajabu sana.
Lakini nimezama shoga yangu.
Sio kwa upendo huo. Uangalie mtu anakutukana.
Shoga yangu.
Alafu unataka kurudiana naye tena.
Hata sijui nifanyaje. Mimi ni hilo tu shoga yangu.
Mimi ndio ushauri wangu huo hapo shoga yangu. Nataka nikushauri, achana naye. Haufai.
Basi mimi nikuache, kazi njema.
Haya shoga yangu, mimi nipo.
Haya poa, bye mwaya.
Haya karibu shoga yangu, achana naye huyo hakufai. Achana naye kabisa.
Lakini si uingie ndani.
Ndani siwezi kuingia mamangu.
Kwa nini?
Umeshaharibika bwana.
Imeharibika kiaje? Hapo mtaongeleaje?
Hapana bwana.
Ingia ndani basi.
Hapana, Sofi, siwezi kuingia ndani bwana. Kwanza yuko wapi?
Hayupo, yupo kazini.
Yupo kazini?
Ndio.
Sasa nakusikia. Ishu tayari ishavurugika. Tutafanyaje hapa?
Aya, sawa. Kwa tunafanyaje? Mume wangu anataka kuambia ukweli. Na mimi nataka nimwambie kuwa mimba ni ya kwako.
Sofi, usijaribu mamangu, nakuomba.
Sasa nisijaribu mimi nitafanyaje?
Utaharibu mama, utaharibu.
Nitaishi maisha gani?
Sikia mamangu, nipo tayari kwa chochote kile kukupatia wewe, ila tu mtoto mama, usitoe mimba. Tafadhali nakuomba usitoe, tafadhali Sofi, nakuomba. Na usimwambie kabisa. Tafadhali.
Uko tayari kwa chochote kwa kutegemea hela za wifi yangu?
Hizo hizo, ndakukonga hizo hizo. Alafu mama, mimi kitu sina. Mimi nitakupa pesa hizo hizo za utegemea. Usimuelewa.
Naona umekaa mlangoni. Pisha nipite.
Lakini simpepo.
Nipishe nipite.
Mimba, oh mimba, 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 mimba, oh mimba.
Umepaka mafuta gani? Mbona yananuka sana?
Mimba inanichanganya, mimba, mimba Inanivuruga. Ya si mpepo au kitasa.
Ina maana mimba akupe mwingine, alafu uje unichukie mimi, si ndio?
Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea.
Lakini nini?
Oh, mimi
Ina maana umeshindwa kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane.
Sikia. Natoka naelekea kazini.
Mimba, oh mimba, mimba, oh mimba,
Nikirudi lazima uniambie hiyo mimba ni ya nani. Vinginevyo nadhani unazijua hasira zangu
mimba inanichanganya.
zikipanda huwa zinakuwaje.
Mimba, mimba inanivuruga.
Kwa hiyo jihadhari.
Simpepo.
Si mpepo nini?
Ya si mpepo au kitasa.
Nilichokiongea kifuatwe hivyo hivyo.
Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh mimi, mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane. Mimba, oh mimba,
Mwanangu, jisikie kwa nyumba.
Asante mama. Vipi, mbona umekaa ni mnyonge hivi?
Hapana mwanangu, ni mambo ya dunia tu yanapita.
Pole mama.
Asante mwanangu.
Na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo mwanangu?
Jana wakati nimekaa pale dukani kwangu, alikuja Tifa, huyo mke wa Simpepo, kabla hajawa na Sofia. Akaja akaniambia kuwa Sofia ana mimba.
Sofia mwanangu? Binti yangu mimi?
Huyu huyu ana mimba.
Asante mwanangu. Nimeona binti yangu kwa mjamzito. Nilikuwa nawaza sana mwanangu jua hili.
Lakini kingine mama cha kukushangaza, hiyo mimba sio ya Simpepo.
Inakuwaje sio Simpepo?
Ndio hivyo mama, mimba sio ya Simpepo.
Wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Si nikwambia huyo Tifa jana kaja dukani kwangu, ndio kanipa hizo habari. Ndio kaniambia kuwa Sofia ana mimba na mimba sio ya Simpepo.
Tifa kajuaje?
Tifa alikutana na Simpepo, Simpepo ndo kampa hizo taarifa na Tifa akanifikishia mimi.
mimba inanichanganya. Mimba, mimba inanivuruga. Ya si mpepo au kitasa. Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh mimi, mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane.
Alo Deli. Shoga yangu naomba uje sasa hivi.
Mimba, oh mimba, mimba, oh mimba,
Nakuomba sasa hivi. Amna, nakuomba uje tu sasa hivi. Aya, sawa.
mimba inanichanganya. Mimba, mimba inanivuruga. Ya si mpepo au kitasa. Mimba inanifanya nalia sana.
Dunia imeniangukia, dunia imenielemea.
Watoto wananichanganya.
Haya mama, kaa na binti yako. Muulize kweli ana mimba? Na mimba hiyo kweli ya Simpepo?
Taka naye mwanangu, nitamuuliza. Lakini kidogo ananichanganya kwa sababu matatizo juu ya matatizo. Haya mwanangu.
Haya mama, endelea kaa naye, ongea naye vizuri. Akwambie kama ni kweli hiyo mimba ya Simpepo.
Karibu. Karibu dada.
Haya mama, asante.
Sofia kamsaliti mumewe, sura yangu utaweka wapi mimi? Kwa Simpepo. Nitamwambia nini Simpepo? Au kaka yake akijua haya na venye hatuelewani muda wote kelele. Taweka wapi sura yangu mimi jamani? Hawa wanaume tunaobadilisha kila siku, madhara yake ndio haya. Nijisikia uchungu sana ya wanangu. Sijui akijua kaka yake itakuwaje.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga, ya Simpepo au kitasa.
Mungu.
Mimba inanifanya nalia sana.
Unajua brother,
Dunia imeniangukia, dunia imeni.
sasa imefika muda wa kusema kuongea. Sikutamani kumwambia mtu yeyote hichi kitu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, si inazidi tu kuumia. Ni kuhusu ndoa yangu. Unajua mpaka sasa sielewi nijiweke kwenye kundi gani, maana mke wangu ana ujauzito na huo ujauzito si wa kwangu. Yaani najiuliza ni kosa gani ambalo nimemkosea mke wangu mpaka afanye hicho kitendo. Sijapata majibu. Yaani naomba unishauri nifanye kitu gani? Nifanyaje? Aidha nimuue au nimwache au nimpeleke ile akatoe ujauzito.
Kwani wewe umejuaje mimba kama sio ya kwako?
Kuna siku alikuwa kaiacha simu yake. Mimi wakati napekua nilikuta namba alikuwa bado hajaisimu, na nilikuta wanachati, na ndo hapo ambapo walikuwa wanaambizana kwamba mke wangu mimi ana mimba ya huyo mtu, na mpaka sasa hata sielewi huyo mtu ni nani, na mke wangu amekataa kuongea kabisa kwamba ile mimba ni ya nani.
Labda kuna tatizo lolote kwenye familia yako, labda pengine haumpi huduma zinazostahili.
Huduma za nani? Kila kitu nampa.
Kwani bro, wewe unahisi kwamba ukifanya maamuzi ya kuoa unataka kuniambia jela umeizoea?
Hapana.
Na vipi ukimruhusu atoe ujauzito au ukamfukuza? Uone kwamba swala la kutoa ujauzito unaweza kukosa wote wawili, ukakosa kiumbe, ukakosa na mke.
Sasa nifanye kitu gani?
Sikiliza bro, mimi naamini kwamba wewe ndio kichwa wa ile familia, wewe ndio baba mwenye nyumba. Naamini ukikaa naye vizuri atakwambia kwamba mimba sio yako na atasema ni ya nani.
Lakini kaka, nimejaribu kukaa naye chini na kuongea naye, kumuuliza hiyo mimba ni ya nani, hajanijibu. Hajanijibu kitu chochote.
Alafu kujiwekaweka maeneo haya peke yako hivi, utakuja kufanya uamuzi mbaya.
Nakuelewa, lakini yani najaribu kufanya kitu chochote. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona umenikuta hapa basi sijaagiza kitu chochote. Natamani hata ni leo, lakini ndio hivyo, pombe siwezi kunywa. Yaani sielewi, nyumbani nimeaga kwamba naelekea kazini, lakini kazini sijaenda. Yaani kila sehemu ninapogusa naona ni pachungu. Sielewi wapi nitasimama. Na ndio maana nimekuita tu uje unisaidie. Ni kitu gani ambacho nikifanya?
Sikiliza brother, nafahamu kwamba wanawake wana tamaa za nje nje sana. Sasa inatakiwa kuishi nao kwa akili sana. Usipokuwa makini, mwisho wa siku utajikuta unatoa uhai wa mtu, utaingia kwenye matatizo. Kwani hapo ulikuwa unaelekea wapi?
Sina sehemu yoyote ya kuelekea.
Nifuate. Nifuate.
Elisha. Elisha.
Ah, mama anakuja bwana.
Jamani.
Na.
Ndio tunakuta mwana hujasikia.
Mama sio gani nimekuja. Siongee.
Elisha umekuwa eh?
Sasa hizo kwa zimeingiliana vipi hapo? Wewe umeniita nimekuja. Sema.
Umeshakuwa kama kaka yako sasa naanza wazo na kujaa.
Tabia gani?
Za kaka yako ulisema.
Sasa kaka ameingiliana vipi hapo?
Nilikuwa naomba nataka nikutume.
Wapi?
Sofia, na mazungumzo naye ukaniitie.
Mazungumzo gani?
Nina shida naye nataka ukaniitie.
Mimba?
Mimba? Wewe mimba umesikia wapi?
Mimi kila kitu nimesikia. Kila kitu nimesikia. Niko hapo nje ya mlango hapo. Nimesikia kila kitu mnavyoongea. Na naendelea. Uzako namjua kaka. Kichaa yule. Endapo yakanyaga hivyo hivyo. Yakoroge sana utayanywa.
Ndio neno.
Ndio hivyo. Unamjua chizi yule. Bora umuite, bora uende kwa Sofia kuongea naye huko huko. Akija hapo atawakuta. Mimi naenda kwenye mishe zangu. Baadaye.
Haya. Watoto ulionipa watoto aina gani? Leo nasikia hili, kesho nasikia hili, kesho kutwa nasikia hili, napasua kichwa. Sura yangu utaiweka wapi? Kizazi gani hiki Mungu ulichonipa?
Mimba, oh mimba, mimba, oh mimba, mimba, oh mimba, mimba, oh mimba.
Sikia vibaya sana. Nihurumie Mungu wangu.
Ah, ndugu yangu wewe. Vipi sasa?
Nani? Simpepo? Kama kawa.
Si mpepo, una shida gani?
Simpepo. Simpepo ala. Vipi lakini? Kama kawa. Hatuonani wazee.
Wewe ndio uonekani. Simu zangu hata ushiki ndugu yangu.
Poa vipi?
Una shida gani?
Ah, wewe ulipiga lakini sasa hivi yani simu yani inakuwa nao mbali sana.
Ah, wewe.
Unajua.
Yaani unajua aka nimekapigia juzi simu, akajapokea simu yangu.
Ya.
Kanapokea afu kananiambia kwamba nakuja nakuja nakuja. Mpaka sasa hivi ndo namuona hapa. Una shida gani ndugu yangu?
Sina.
Mibangi hiyo tayari ushaanza kuvuta.
Nishaacha zile kitambo mradi. No ni hamna, niacha kabisa.
Sikuelewi, yani aka kawiki kazima hata sikuelewi ndugu yangu.
Kwa sababu niko fresh yani, ila sema tu mambo mengi yamekuwa sasa tunajua.
Kweli eh?
Ipo lakini ala.
Ah, ni njema.
Kwema lakini kama shida yote lakini
Mimba inanichanganya, mimba, mimba
Wewe ulikuwa unaelekea?
dukani.
inanivuruga,
Dukani naondoka sasa.
ya simpepo au kitasa. Mimba inanifanya nalia sana,
Shoga yangu vipi? Mbona toka hizo siku unalia tu unalia tu, kulikoni?
dunia imeniangukia, dunia imenielemea.
Acha tu nikwambie shoga yangu, nina majanga makubwa.
Vipi kulikoni?
Shoga yangu, mimi mume wangu bado nampenda na hajawahi kunikosea kitu chochote, lakini alitokea mwanaume Alinionyesha mapenzi ya dhati kuliko mume wangu, na alikuwa ananitumia ipasavyo, lakini mwanaume akanitia ujauzito.
Sofia,
Na mume wangu anataka kujua ujauzito ni wa nani.
Wewe ulianza kubeba mimba nje ya ndoa?
Naondoka sasa.
Uko sawa lakini?
Niko poa, kwani vipi? Au unakofi lolote? Niko fresh ala vipi?
Wewe nenda kwenye safari zako.
Si nani?
Eh.
Si pepo.
Ah, sawa, nitakupigia mimi.
Utapiga haina noma basi.
Eh, nitakupigia.
Bana ni special.
Wewe unaenda hivi unaenda huku?
Kwani basi.
Haya, poa poa.
Sawa sawa.
Yaani huyu jamaa huyu simuelewi mimi, unajua aka kawiki kote aka hata simuelewi.
Mambo ni mengi. Unajua Bwana Simpepo, siku zote kwenye maisha mwanaume anatakiwa uzidishe juhudi sana za kuhangaikia maisha yako.
Ah, lakini sio kwa huyu dogo. Huyu dogo yani mimi ni mshikaji wangu sana. Nampigia simu mara kibao sana, nampigia simu njoo tupige kazi, lakini yani aka kawiki aka nitoka nampigia simu aisee. Simpati kabisa yani anakuja haji.
Pana mawili. Huenda kwenye makundi alionayo ndio yanamchanganya. Siku hizi vijana wanavuta bangi sana.
Eti
Wewe inawezekana wewe si unavyomwona tu. Kama ni mtu fulani hivi ambaye ameweuka. Kwa hiyo pana mawili, maisha yanamchanganya au mibangi unavuta mitaani.
bana wewe, mtu anatuelezea.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga,
Sasa shoga yangu hata sielewi kusema.
ya simpepo au kitasa.
Yaani nisielewi, sielewi. Na sielewi tunafanyaje. Hello baby. Eh, mama, baby. Ah, sawa. Ah, poa. Kwa rafiki yangu. Sawa, nitakuja baadaye sawa.
Unaenda wapi tena?
Nakuja bwana. So muda. Na sasa hivi nakuja.
Basi nisikilize toka kidogo.
Nitakuja wangu. Yaani kuna dharura kidogo nakuja. Nasikia wangu. Sikia wangu. Sasa ninakuja.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga, ya simpepo au kitasa. Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh, mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane, mimba imefanya watu
Vipi?
Poa mzima.
wazozane.
Kama kama.
Fresh, niambie.
Naona.
Sasa hivi kabisa na ulikuwa kwenye harakati zako huko.
Nilikuwa naelekea hivyo hapo kwa shoga yangu.
Ah, ile unazingua.
Nazingua ni?
Kila siku nakwambia nakupenda, nakupenda hata umzingatii.
Kwa hiyo umekuwa pikipiki posta ya Elisha.
Sio pikipiki posa, watu kwa pale kijiweni ni Avelina, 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 hata kama ni yetu majina yetu sisi anasema Avelina. Wanaume wenzao tuta Avelina. Sasa uone na alikochanganyikiwa.
Umeacha kwenda kuwatongoza au mademu zako huko na kuja kumsaidia Elisha kutongoza.
Ah, mimi nao, mimi nao, mimi nao.
Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Sio kama napoteza muda hapa. Anakupenda sana, wewe mkubalie uone. Uone maajabu yake atakapokupenda wewe mpende tu wewe.
Sikujua kwamba ananipenda mimi.
Anakupenda wewe mzingatie tu uone maajabu yake.
Sawa, ndamzingatia ila hanifai hata. Ndio hivyo ila ndafikiria kwa kuwa yeye ananipenda
Ameingiliwa kweli yani. Sio utamfikiria, niambie jibu kama tayari, kama mkubalia au vipi?
We, si nimesema ndamfikiria. Kwani mpaka nifanyeje? Unataka niseme nini? Haya, nimemkubali.
Hapo safi. Hilo ndio jibu sasa.
Ah.
Tena.
Yaani mi nafurahia tu hata umeitikia wito wangu. Tifa, nilikuomba usiku mmoja tu. Yaani usiku wangu mmoja tu utakaonipa nahisi kama natimiza ndoto zangu.
Sawa, haina shida.
Tifa, unajua kabisa nakupenda.
Hata mimi nakupenda sana Simpepo.
Yaani unanifanya nakumbuka zile enzi zangu tulizokuwa tumelala kitandani. Unaniambia kabisa huwezi niacha, labda kifo kitutenganishe.
Si ulimwona Sophie ndo mzuri jamani, kukumia ukamuoa.
Usizungumzie hayo mambo.
Sasa sizungumzie jamani.
Leo niko na wewe. Yaani nahitaji jioni ya leo nipe hata mara moja tu.
Akitukuta Sophie hapa.
Sana tukuteje hapa, tuko tuna enjoy hapa na tukuteje jamani. Kwamba yeye ni mchawi atakuja tu, anajua tu nipo huku.
Hey. Nilisikia kachawi kachawi kale.
Ah, wewe.
Kweli.
Sikia sasa. Nipe basi usiku wa leo. Mara moja tu.
Mimi nakuelewa sana.
Kweli eh?
Nakupenda.
Nakupenda wewe pia.
Okay.
Kunywa.
Kweli.
Kunywa bana, unategea tu kunywa.
Unanipenda kweli wewe?
Nakupenda.
Kweli?
Unaelewa kabisa nakupenda.
Sasa hivi sitaki tuachane.
Kweli. Kwa hiyo
Nakubali.
kiss.
Umefurahi?
Na enjoy sana nikiwa na wewe.
Kaongo wewe.
Yaani mpaka shida zangu zote nazisahau.
Kweli.
Sema sasa.
Shit. Hey. Sophie kashanimisi. Sophie kashanimisi. Sophie kashanimisi. Sophie kashanimisi. Niambie mama ushanimisi eh?
Kitasa. Naomba unisikilize.
Nakusikia mpenzi. Ndio mpenzi wangu.
Kitasa. Mimi nataka kumwambia mume wangu ukweli wote kuhusu hii mimba. Naomba unisikilize. Mimi sio kukaa ndani, umenisikia eh? Sasa hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe, nikikata tu simu, nataka kumpigia mdogo wako Adela nimwambie ukweli wote unaoendelea.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga, yasimpepo au kitasa, mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh, mimi mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane, mimba Wazozane, mimba imefanya watu wagombane,